Na star wa muziki kutoka nchini Nigeria Lagos, bwana Wizkid, Wizkid Dayo. Utakumbuka Wizkid amefanya makubwa sana, amefanya makubwa sana kupitia uwanja wa Tottenham kwa kujaza moja kati ya show kubwa kubwa sana. Unaambiwa kadri watu kama 60,000 hivi wameweza kushuhudia kile ambacho Big Wiz ameweza kukifanya. Lakini nimeona congratulations nyingi hasa kwa wasanii wenzake kutoka nchini Nigeria akiwemo pia Burna Boy the African Giant ameweza kumpa maua yake Wizkid. Lakini Wizkid alitupa habari mbaya kuhusiana na upotezwaji wa pete yake ambayo hii ni pete yenye thamani ya ghali sana, yani ni pete ya bei nyingi sana. Wakati aliporusha jaketi lake kwa umati wa mashabiki waliohudhuria tamasha lake katika uwanja wa Tottenham huko London, Uingereza siku ya Jumamosi, taarifa zinaelezwa kwamba Wizkid aliweza kumpigia simu sonara wake na kumwambia atengeneze nyingine baada ya kuipoteza pete yake hiyo ambayo ina thamani ya pound 100,000 sawa na kiasi cha Kitanzania milioni 315. Kwa hiyo kwa Wizkid wakati anafanya hiyo show yake na kupoteza hiyo pete imemfanya afikirie kupata pete nyingine, na yeye alichokifanya tu ameamua kumcheki Sonala, bwana Sonala, tengeneza pete nyingine. Unadhani ungekuwa wewe ndio umepoteza milioni hizo 315, ingekuwa ni rahisi kiasi gani kuisahau na kuchukulia poa situation kama hiyo? Lakini kwa Wizkid ye kwake ameona ni swala fulani hivi, lakini ameitoa kama ni taarifa mbaya ya masikitiko baada ya kufanya show ya kihistoria, lakini amepoteza pia pesa almost kama milioni 300 na vitu kama hivyo, pesa za Kitanzania pound 100,000. Aisee, sio shughuli ndogo mzee baba. Hizi ni Jof Info, mimi naitwa Kaiser Badnamba Mtumbadi.